Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ambapo unatufuatilia leo, ikiwa ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023 Alhamisi, ambapo nakuletea ripoti ya kile kilichojiri katika mgogoro unaoendelea kati ya Israel na Palestina. Majeshi ya Israel yameendelea kuishambulia Gaza kwa makombora kwa siku ya tano na kusababisha vifo vya Wapalestina takriban 1100. Idadi ya vifo upande wa Israel hadi sasa imefikia 1200. Msemaji wa jeshi la Israel amesema miongoni mwa waliouawa 189 ni wanajeshi wa nchi hiyo. Jumatano hii Umoja wa Mataifa umedai kuwa walimu 11 kwenye shule ya Gaza inayoendeshwa na umoja huo wameuawa. Walimu wengine watatu na wanafunzi 8 wamejeruhiwa. Nyumba 1000 huko Gaza zimeharibiwa na watu 220,000 wanatafuta hifadhi kukwepa mashambulio ya anga yanayoendelea. Kuna shule 92 za Umoja wa Mataifa huko Gaza ambazo zimefurika raia, huku chakula na maji vikiwa nadra. UN imesema wafanyakazi wanashughulika kwa saa 24 kwa siku. Wakati huo huo, wafanyakazi 11 wa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada UNRWA wameuawa kwa mabomu ya angani huko Gaza tangu Jumamosi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza kusikitishwa na vifo vya wafanyakazi hao. Kundi la Hamas limekanusha taarifa kuwa wanamgambo wake waliwachinja watoto na kuwashambulia wanawake baada ya kuishambulia Israel Jumamosi. Msemaji wa Hamas Izzat al-Rishq amesema kwenye maelezo yake kuwa analaani shutuma hizo zilizotengenezwa ili kufunika mauaji halaiki na uhalifu uliofanywa Gaza. Maelezo hayo yametolewa baada ya Tal Henrik, msemaji wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, mapema Jumatano hii aliyedai kuwa walikuta watoto wakiwa wamekatwa vichwa vyao huko Kfar Aza kusini mwa Israel baada ya shambulio la Hamas. Jeshi la ulinzi la Israel limeiambia CNN kuwa wanamgambo walifanya mauaji ya kutisha huko Kfar Aza, sehemu iliyopo kusini mwa Israel, ambako wanawake, watoto na wazee walichinjwa kama wafanyavyo ISIS. Mashuhuda walisema wanamgambo walikuwa wakienda mlango kwa mlango kuvunja na kuua raia. Takriban miili 260 ilipatikana huko. Manusura wa mauaji yaliyofanyika kwenye tamasha la muziki huko Israel amezungumza na mtangazaji wa CNN Christine Amanpour Jumamosi hii na kueleza hali ilivyokuwa inatisha. Ni kama vile wanachukua wanyama wote kwenye sehemu moja na kuwafyatulia risasi wote, Sahar Bensela amesema akiwa kwenye wheelchair kwenye hospitali ya Tel Aviv, akikumbushia jinsi Hamas walivyoshambulia mwishoni mwa wiki. Hata sini kubwa mbaya niliwahi kuiona kwenye filamu, siwezi kuelezea ni risasi kiasi gani zilikuwa zinapaa kutuzunguka, amesema. Amesema afisa wa polisi aliwaongoza Sahar na wengine kwenye hifadhi, lakini bahati mbaya washambuliaji walianza kurusha maguruneti walimokuwa wamejificha na kufyatulia risasi watu, ambapo wengi walikufa. Nilipigwa lakini sikuelewa nini kilichotokea, amesimulia Sahar. Amesema dunia inapaswa kujua kuwa hilo lilikuwa ni tamasha la amani na hakuna walichokifanya kuwachokoza Hamas. Tulikuwa tunacheza na kufurahi tu. Takriban miili 260 ilikutwa kwenye eneo la tamasha hilo lililofanyika huko katika jangwa katikati ya mpaka wa Gaza na Israel. Israel ilionywa na Misri kuhusu uwezekano wa kushambuliwa siku tatu kabla ya Hamas kufanya hivyo, kwa mujibu wa mwenyekiti wa jopo la Congress nchini Marekani. Michael McCaul amewaambia waandishi wa habari kuhusiana na onyo hilo. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezielezea taarifa hizo kuwa ni uongo mkubwa. Mashirika ya kijasusi ya Israel yapo kwenye kitimoto kwa kushindwa kuzuia shambulio hilo lililoua zaidi kutoka kwa wanamgambo wa Kipalestina kwenye historia ya miaka 75 ya Israel. Afisa masuala ya intelijensia wa Misri ameliambia shirika la habari la Associated Press wiki hii kuwa Cairo iliwaonya wa Israel kuwa kuna kitu kikubwa kinapangwa kutoka Gaza. Tumewaonya kuwa kuna hali ya mlipuko inakuja mapema sana na itakuwa kubwa, lakini walipuuzia maonyo hayo, alisema afisa huyo. Amesema maofisa wa Israel walipuuza kitisho toka Gaza na badala yake wakazingatia zaidi West Bank. Hata hivyo, kwa mujibu wa Financial Times, Ikiwanukuu maofisa wawili wanaofahamu swala hilo, hakukuwa na intelijensia yoyote ya uhakika kuhusu shambulio. Jumatano hii Netanyahu ameelezea wazo lolote kuwa Israel ilipewa onyo mapema kuhusu kushambuliwa si la kweli hata kidogo. Rais wa Urusi Vladimir Putin Jumatano hii amezitaka pande zote mbili kati ya Israel na Hamas kupunguza kusababisha vifo vya raia. Akizungumza kutokea Moscow kuhusiana na mgogoro wa muda mrefu kati ya Israel na Palestina, Putin amesema kukosekana kwa suluhisho la mataifa hayo mawili kumesababisha kulipuka kwa ukatili, wakati huu akisema Israel kama tunavyojua ilitengenezwa, lakini Palestina kama taifa linalojitegemea halikutengenezwa, haikutokea. Tunaelewa uchungu katika pande zote mbili ni mkubwa, lakini kwa vyovyote uchungu ukiwepo, bado tunahitaji kupunguza kupoteza maisha ya raia, wanawake, watoto na wazee, amesema Putin. Kama wanaume wakiamua kupigana wao wenyewe, waacheni wapigane wenyewe, waacheni watoto na wanawake peke yao, ameongeza. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amekosoa kile alichokiita ni matendo mabaya ya ugaidi yaliyofanyika mwishoni mwa wiki, na huku akiahidi serikali ya Marekani itaendelea kuisaidia Israel. Amesisitiza pia kauli ya Rais Joe Biden aliyoitoa Jumanne kuwa kipaumbele kikubwa cha uongozi wa Marekani ni usalama na ustawi wa raia wa Marekani. Asante kwa kuwa nami katika ripoti hizi ambazo ni kwa ajili ya kukuletea kile kinachojiri katika mgogoro wa Israel na Palestina. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Endelea kufuatilia SnS ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.